Yuko tayari? Mwalimu yuko tayari apelekwe Central?
Meja yupo tayari?
Meja yuko tayari apelekwe Central?
Anapaogopa sana.
Waongee waone. Umeelewa? Lakini sisi huku, yani sisi Mangungu kakosea, naambua ukweli hapa, mzee umebugi. Watu wamemgusa mpaka tajiri. Tajiri hapo ametukosea. Si unaona tajiri kanyoka sasa hivi. Timu inafanya nini? Yaani hii ndio lakini huku watu, wewe timu imefeli usajili, wachezaji mpaka sasa hivi walioingia 9 mpaka sasa hivi wote mwakani wanatakiwa waondoke waje wengine.
Simba mnamsema
Huwezi ukabaki na mchezaji kama Okello yule, unabaki naye vipi sasa? Mchezaji hana msaada wote mpaka sasa hivi yani. Hana msaada wowote. Kashindwa kimataifa kuisaidia timu, kwenye ligi huku ana kigoli kimoja cha penalti. Hana assist, hana nini. Wewe unaishi naye vipi wewe mchezaji? Umeelewa? Kwa hiyo hawawezi kuongea. Mimi nakwambia, mwambie aje Chief Kizenga hapa aseme usajili wetu mbovu.
Ndugu yangu njoo.
Kesho kama tujaenda kumpelekea chai.
Njoo ukili.
Umeelewa?
Njoo ukili kwamba
Mwambie aseme, mwambie anambie katika wachezaji wa Yanga waliosajiliwa mchezaji gani aloingia kwenye mfumo?
Bana, ni kweli mlifeli kwenye usajili?
Sisi kwenye usajili wa msimu huu hakuna mara pote yuko feli.
Naona
Kuanzia Okello, sijui Depu, sijui nani walioingia wote mpaka sasa hivi tuna faida nao.
Koma yuko wapi? Koma yuko wapi?
Kilichoondoa
Koma si hapa anacheza?
Doumbia yuko wapi?
Dumbia kicho subiri, Ecua Dumbia kilichowafanya mpaka sasa hivi watolewe kwa mkopo ni mazingira tu ya hii Tanzania yetu, Afrika Mashariki na Kati imewashinda.
Celestine Ecua yuko wapi? Mazingira.
Lakini Okello mtoto wa Uganda, sijawahi kuona mchezaji wa Uganda alikuja kufeli Tanzania hii. Ukiangalia kina Okwi, kina nani wote waliopita hapa.
Ana magoli mangapi na assist ngapi?
Okello ana goli moja na assist 4. Nimemaliza. Na atatamba sana.
Assist 4 hizo kazitoa lini? Magoli yao kafunga nani hizo assist 4?
Goli la kwanza alipata dhidi ya Singida. Sawa sawa, la penati.
Ndio goli lake yule.
Ndio uwezo aliokuwa nao.
Kwa umemleta kwa ajili ya kupiga penalti.
Sio hoja ya penati. Okello yuko hapa kwanza kabisa, yule dogo yule ukimtazama.
Sema ukweli ukomboe timu.
Sio ukweli tukomboe timu bwana wewe.
Wewe usiogope polisi, acha ujinga wewe.
Yanga mpaka sasa hivi.
Unaogopa polisi nini? Mimi nishaingia polisi mara mbili kwa sababu ya Simba. Wewe unaogopa timu inapotea ile.
Bwana Mo, funga huyu.
Wewe vipi wewe? Mimi nimekwambia hawezi kuja kuongea ukweli, anakuambia usajili haujafeli. Usajili haujafeli, wachezaji wamekuja miezi 6 wanaondoka. Kwa hiyo Manara ana akili. Manara akili hana. Manara sikasema kabisa usajili wa Yanga wamebugi. Mbaya zaidi watu wakasema Manara anatumika Simba kwa sababu kashakuwa nini? Kashakuwa msemaji wa Simba. Akaja kuongea Bastalimba, Swaiba.
Ameongea. Sawa sawa.
Mkurugenzi wa SportPesa amekuja ameongea hilo swala kwamba usajili mwaka huu tumebugi. Yanga tunatakiwa tufanye kazi kubwa ya kufanya rishafu ya kikosi. Wachezaji wamechoka. Tatizo sio kocha, watafukuza makocha wote. Hata aje Guardiola pale.
Bana Jibi bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, lakini waache Meja, acha uoga, ongea ukweli. Si ulikuwa unaongea ukweli wakati uko Simba wewe? Si ulikuwa unaongea ukweli wewe Meja? Anaogopa, anaogopa jela. Anaogopa jela. Ongea aone.